Anasema habari dokta, nikamwambia nzuri. Anasema ndio, samahani ndugu, mke wangu ana tatizo la kutoa harufu mbaya sehemu za siri na kutokwa na uchafu mweupe. Sasa nimeshindwa kujua shida nini. Nikamwambia itakuwa ni PID. Nikamuuliza pia lina muda gani? Akaniambia limeanza hivi karibuni kama mwezi sasa. Nikamwambia inabidi tuwasiliane, tufanye utaratibu ni watumie dawa. Akaniuliza gharama yake ipoje. Okay. Tatizo la PID ni moja ya changamoto ambayo inasumbua leo hii wanandoa wengi sana, lakini nataka nikusaidie wewe mwanamke ambaye unapitia pia changamoto hii. Kumekuwa na changamoto ya wanawake ambao wenyewe ndio wanatumia dawa alafu wanaume hawatumii dawa. Sasa mwanaume kutokutumia dawa sio kwamba uko salama. Hapa naomba wanaume wote wanielewe. Unapoacha kutumia dawa, anatumia mke wako. Let's say labda mna UTI, mwanamke mpata UTI. Tunaposema vimelea vya UTI, mwanake hata mwanaume pia unaweza ukawa navyo. Ila kinachotokea wanaume, Mungu huwa anatusaidia muda mwingine, aidha unaweza ukachelewa sana kuona dalili ambazo mwanamke anazipata. Juzi nilikuwa na wanandoa ambao mwanamume yuko kawaida, lakini mwanamke anakojoa mkojo unauma. Baada ya vipimo kuonekana, ikaonekana wana UTI ambayo ni kali sana, lakini mwanaume yuko katika hali ya kawaida, yeye anakojoa yupo kawaida kabisa, lakini mwanamke yeye anakuwa yupo katika hali ya maumivu sana. Sasa shida kubwa hasa ni kwamba wanandoa wengi hawatumii dawa wote wawili, anayetumia dawa ni mmoja tu. Kwa hiyo nipo hapa kukusaidia wewe mwanamke ambaye unaipitia changamoto hii. Sasa huyu ana shida ya harufu. Harufu maana yake ni moja ya dalili kwamba una PID. PID ni moja ya kiashiria kwamba unatoka uchafu ukeni, lakini sambamba na kuambatana na PID. Sasa kama na wewe pia unasumbuliwa na changamoto hii, tuwasiliane. Kama uko Dar es Salaam, nina wakala wangu ambaye yuko Dar es Salaam, lakini kama uko mikoa mingine nje ya Dar es Salaam, kuanzia Arusha, Mwanza, Tanga, popote kule, ninakutumia, naweza nikakutumia dawa kwa njia ya mabasi na ikakufikia pasipo shida yote. Ila kwa Dar es Salaam ndipo ambapo nina mkoa na wakala. Dawa yetu ya PID ni hii hapa, unaweza ukaiona vizuri kabisa. Hii ndio dawa yetu kwa ajili ya PID. Nitakupatia na maelekezo namna gani ambavyo inaweza ikakusaidia. Na dawa hii hatumii mwanamke peke yake, bali ni dawa ambayo mnatumia wanandoa wote wawili. Kuna dozi ya mtu mmoja, kuna dozi ya wanandoa pia. Kwa hiyo tuwasiliane kwa maelekezo zaidi niweze kukusaidia changamoto hii. Kutakie Jumapili njema na Mungu akubariki. Asante.